Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati vyama 8 vya upinzani nchini Tanzania vikigomea kushiriki kwenye chaguzi wa marudio katika kata 32 nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikiwa sehemu ya wadau wa uchaguzi huo nchini kimetoa tamko kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katika taarifa ambayo imetumwa kwa vyombo vya habari na Tumaini Makene, ambaye huyu katika taarifa iliyotumwa na kiongozi huyo kwa vyombo vya habari inaeleza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikiwa sehemu ya wadau wa uchaguzi nchini kinaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutangaza hadharani kwa umma ratiba ya kuanza kuboreshwa kwa daftari la kudumu la wapiga kura kama katiba na sheria za nchi zinavyoelekeza. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74 kifungu ibara ndogo ya 6, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC inayo mamlaka ya kuratibu na kusimamia uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwenye uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani kwa Tanzania bara. Aidha, sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 na kifungu cha 21 ibara ndogo ya 5 inaamuru NEC kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na unaofuata. Hivyo basi ni wazi kuwa kitendo cha NEC kutoboresha daftari la kudumu la wapiga kura tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ni kukiuka katiba na sheria za nchi. Kupitia taarifa hii, kwa mara nyingine tena tunaitaka NEC itoe ratiba ya uandikishaji wa daftari la kudumu kwa wapiga kura kwa nchi nzima, kwani mbali ya kutekeleza matakwa ya sheria, ratiba hiyo pia ni sehemu ya mwongozo kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi kujipanga na kufanya maandalizi ya kushiriki uandikishaji ambao ni pamoja na wapiga kura, vyama vya siasa, kuhamasisha wananchi na kuweka mawakala na waangalizi wa zoezi hilo. Sambamba na hilo, kupitia taarifa hii tunaitaka NEC kueleza kwa umma kwa nini imetoa muda wa siku 2 kwa ajili ya watu wenye sifa kutuma maombi ya nafasi za kazi za muda kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, huku siku ya kazi ikiwa ni juma ni moja pekee. Itakumbukwa kuwa tangazo la NEC lililotolewa Alhamis ya Mei 30 na mwisho wa kuwasilisha maombi ilikuwa ni kabla ya Jumapili Juni 2, 2019. Ni wazi kuwa siku hizo hazitoshi kwa zoezi hili muhimu katika mchakato wa uchaguzi. Hivyo tunaitaka NEC kuongeza muda wa kutosha watu kutuma maombi hayo na kuwapa watu wenye sifa stahiki. Hali hiyo ya NEC kukiuka sheria za nchi kwa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura na kutoa muda mfinyu wa kuwapata watu wenye weledi wa kutosha kufanya kazi ya ukarani wa kusimamia uandikishaji ni dalili zinazotosha kutilia shaka umakini na utayari wa NEC katika kusimamia uchaguzi huru na haki mkuu wa mwaka 2020. Tunaitaka NEC ifanye kazi zake kwa kuzingatia sheria, ikiwemo kutangaza ratiba ya kuandikisha wapiga kura na kuongeza muda wa kuwapata makarani ili kujinasua katika tuhuma nzito za kuharibu na kuvuruga uchaguzi nchini. Ni muhimu itambue kuwa uchaguzi si tukio la siku moja ya wapiga kura, bali ni mchakato unaohusisha hatua mbalimbali ambazo zote zinapaswa kuzingatiwa haki za wapiga kura na hazipaswi kutiliwa shaka hata mara moja. Taarifa hii imetolewa Juni 3, 2019 na Tumaini Makene, mkuu wa idara habari na mawasiliano pale CHADEMA. Itakumbukwa kwamba kama siku 5 hivi zilizopita, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilitangaza nafasi za kazi katika tangazo lake ambalo ninalo hapa pia, naomba nikusomee. Inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayotangazia Watanzania wenye sifa kuomba kazi kwa muda kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, swala ambalo pia CHADEMA wamelizungumzia hapo. Kwa hiyo tume pia na yenyewe inaonekana kuendelea kufanya kazi kwa sababu CHADEMA wanalilia uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na Tume ya Taifa Uchaguzi NEC tayari ishatangaza watu ambao watawasaidia kuliboresha. Waombaji wanatakiwa kuwa ni Watanzania wenye sifa zifuatazo, wamezitaja hapo. Sifa ya msingi, uwe na umri wa miaka 18 usiozidi miaka 30, 45, elimu ya kidato cha 4 na kuendelea, pamoja na ujuzi wa kutumia kompyuta, awe na uwezo wa kutambua matatizo ya kompyuta, yani hardware and software, na kuyatatua, awe na uwezo wa kuinstall program za kompyuta na kutoa msaada wa kiufundi wa tehama kwa watumiaji, awe hajawahi kutia hatiani kwa makosa ya jinai, awe na uwezo wa kufanya kazi katika mazingira ya usimamizi mdogo. Sifa: waombaji wenye uzoefu wa kutumia BVR kits waliowahi kufanya kazi vizuri wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015 watapewa kipaumbele. Wenye shahada ya tehama watapewa kipaumbele. Barua ya maombi ya kazi ionyeshe anwani kamili, namba ya simu na iambatanishwe na nakala ya vyeti vyote vya elimu na mafunzo pamoja na wasifu wa mwombaji, yani CV, ikionyesha wadhamini wawili. Maombi yatumwe kwa mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sanduku la posta hiyo hiyo Dar es Salaam, kupitia hiyo hiyo email kabla ya tarehe 2 Mei tarehe 2 mwezi wa 6 2018. Aliyetoa hili anaitwa Mabamba Rajabu Moses, mkurugenzi wa uchaguzi KNY, mkurugenzi wa uchaguzi. Kwa hivyo hilo ndo tangazo ambalo lilitolewa na Chadema, wakaanza kulilalamikia kwamba kwa nini wametoa siku mbili tu kwa watu kutuma hayo maombi. Bwana, kupitia tangazo hili pia kunaonekana wazi kwamba kuna mchakato ambao unaendelea wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ingawaje pia Chadema na wao wanalalama, wanataka tume itangaze wazi. Bwana, na wakati Chadema wanafanya haya na tume ya uchaguzi ikitangaza nafasi hizo, itangazo lishaisha jamani, msitume tena, tarehe 2 ishapita. Tarehe 2 mwezi wa 6 ishapita. Sema nimekusomea ili uone uwiano wa habari hii ya kile ambacho wanakilalamikia Chadema na hiki ambacho Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC inaendelea kukifanya. Wanalalamikia uboreshaji wa daftari la kudumu wapiga kura, na wakati huo huo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ishatangaza nafasi za watu ambao watasaidia kuliboresha hilo daftari. Nataka nikwambie wakati Chadema wanazungumza hivyo, majuzi tu viongozi wa vyama 8 vya siasa wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha Chauma Hashim Rungwe walizungumza na waandishi wa habari na kugoma kushiriki kwenye chaguzi wa marudio kwenye kata 32 ambao unatarajiwa kufanyika kunako Juni 15 mwaka huu katika maeneo mbalimbali nchini. Tunaweza tukajikumbusha kidogo taarifa hii ya viongozi hawa wa vyama wa 8 vya siasa. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kuhitimisha, tunataka kuikumbusha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu daftari la kudumu la wapiga kura. Tunatambua kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na imetoa tangazo la nafasi za kazi kwa ajili ya makarani na wasimamizi wa kusimamia zoezi hilo. Kupitia tamko letu hili, tunaitaka NEC pia iteue wasimamizi wa shughuli hiyo kwenye ngazi za halmashauri zote nchini, kwani Mahakama Kuu imeshafuta vifungu vya sheria vya taifa ya uchaguzi ambavyo vilikuwa vinawapatia mamlaka ya wakurugenzi na wa halmashauri kuu kuwa wasimamizi wa kazi hiyo moja kwa moja automatic. Tume itangaze nafasi hizo kama ilivyotangaza kwa makarani wa kusimamia zoezi hilo kwenye vituo vya nchi nzima. Hali kadhalika tunaitaka NEC kutoa ratiba rasmi ya kuanza uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ni jambo baya sana kwamba hadi sasa NEC imekiuka katiba ya nchi na sheria za uchaguzi zinazoipatia mamlaka ya kuratibu na kusimamia uandikishaji wa wapiga kura nchini. Wakati ibara 74 mabano 6 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipatia NEC mamlaka hayo kwa uchaguzi wa rais na wabunge na wa Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani kwa Tanzania bara. Sheria ya uchaguzi sura namba 343 kifungu namba 15 mabano 5 na kifungu cha 21 mabano 5 kinaiamuru NEC kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na unaofuata.
Tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu mwaka 2015, NEC haijatekeleza takwa hilo la kisheria na hakujawahi kutolewa taarifa yoyote rasmi, kwani daftari halijaboreshwa kama sheria inavyoongoza. Kupitia tamko hili, tunaitaka NEC kutangaza ratiba ya shughuli hiyo kwa nchi nzima, kwani mbali ya kutekeleza matakwa ya sheria, ratiba hiyo pia ni sehemu ya mwongozo kwa wadau mbalimbali na uchaguzi wa kujipanga kufanya maandalizi ya kushiriki uandikishaji ambao ni pamoja na kupiga kura. Vyama vya siasa kuhamasisha, yani kupiga kura kwa vyama vya siasa kuhamasisha wananchi ambao hawajajiandikisha na waliopoteza vitambulisho vyao waende wakajiandikishe na kuweka mawakala waangalizi wa zoezi hilo. Tutaendelea kupigania demokrasia ya kweli katika taifa letu, ikiwa ni pamoja na kuwa na tume huru ya uchaguzi na kufanyika kwa uchaguzi ulio huru na wa haki Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.